Safari kwa watani wa jadi haikuwa rahisi kuanzia mwanzo mpaka sasa katika hatua ya nusu fainali, na hii ni safari ya Simba kuelekea nusu fainali.
Bubu anaitumbukiza ndani huko, bado inazagazaga. Fraga. Haya, Dilunga amefunika, mwamuzi ni penalty. Kona ukahusika, alituliza moja na ndio dhahiri ni penalty ile. Kusema kina Bigi huku ndo furaha imezidi kweli kweli. Penalty ile, Dilunga na Hamadi. Dilunga hakuna awali mbovu, hakuna awali mbovu. Simba wanatangulia uwanja wa CCM Kambarage, mashabiki wa Simba wakiwatuliza chama la wana hapa. Alichokifanya Dilunga ni uongo wa kiwango cha lami, kumwacha kipa anaenda kulia, mpira unapita alipokuwa yeye, japo ni uongo usioumiza. Gerson. Hey, hey. Haya, Maulidi anaingia ndani ya boksi. Maulid namna gani, bado nafasi ile, wanasawazisha chama la wana. Anautumbukiza kimiani Miraji Saleh. Hili ndio chama la wana. Stand United wanarudisha goli lile, utawatambua. Ndio ukiwaiga ukatamka kwa Kiswahili unasema ndio, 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 ila wao wameamua kuweka Kiingereza yes, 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 yes. Alikosea Santos ile, ikamkuta Maulid Fadhili akaitumbukiza ndani, ikamkuta mfungaji wao wa kutegemewa Miraji Saleh ambaye ndio ana magoli mengi kwenye kikosi hiki cha chama la wana, akausukumizia kwenye nyavu.
Kuna watu wawili mbele yake. Chama, Clatous Chama ameweka mpira Ajib! Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro, Ibrahim Ajib Migomba akiendeleza bakora kwa watu wa Arusha. Bao la nne kwa Simba, alitengeneza la tatu ambalo Kanda aliweka kambani. Safari hii yeye ndio ametengenezewa na kufanya makosa vile vile. Deogratias Kanda alikwenda pembeni akaangalia wapi apeleke, akaweka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Mbavu za mlinda mlango Athumani Nyamaka zilihesabika 1 2 3, lakini mikono yake ilishindwa kukamata mpira ule wa Ibra Kadabra. Bao la nne kwa Simba Sports Club, hali ni tete kwa AFC.
Dilunga anamwekea vizuri sasa Clatous Chota Chama. Simba watafanya nini? Lolote za kutokea pale. Chama bado. Chama! Simba anauwasha moto. Wamenyatia nyatia. Anagongelea msumari wa moto sana Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka. Bao ile ambalo linafundishwa vitabuni. Bao la kiulaya kabisa linadondoka ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Driving yake ni ajabu kabisa. Akaambia njoeni, kijiji kizima amesogea pale. Wamekaa kitaka, ambia tulieni, doze doze. Huyu ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Anaambia mlipataje goli lile, sasa niwaoneshe kazi. Anawarejesha Simba. Manyanga yanasikika hapa. Chinja chinja zinaonekana.
Triple C akiweka kamba ya kwanza kwa Simba.
Watanguliza wekundu wa Msimbazi dhidi ya Arusha Football Club. Ni mpira ambao uliwekwa kwa MK14 akaukuta akachapa kwa mguu wake wa kulia. Mlinda mlango Athmani Nyamaka juhudi zake ziliishia kupeleka mpira katika miguu ya Clatous Chota Chama ambaye hajafanya makosa. Chupa imeamka na chai. 1-0 wakiongoza Simba Sports Club. Hakufanya kosa Clatous Chama akiwaambia kona moja ndani huku nafasi anacheza mlinda mlango na kupangusa Athman Nyamaka. Bado Clatous Chama kwa Simba. Ameuacha kwa Ibrahim Ajib. Weka pasi moja ya kupenyeza kwa Gerson Fraga. Brazilian midfielder Gerson Fraga akiweka kambani bao la pili kwa Simba Sports Club, akipiga ardhi kwa hasira na furaha kubwa sana. Wana Msimbazi wakiwa wamenyanyuka uwanja Uhuru. Clatous Chota Chama alipiga shamti akauacha, Ibrahim Ajibu akapenyeza akaukuta Samba Boy Gerson Fraga akawenda kuweka mahala ambapo mlinda mlango Athmani Nyamaka aliona cheche kama si nyota. Bao la pili wakiandika Simba.
Ludo na Kahata. Ludo ameshaingia ndani ya penalty, toa ndani kule. Yes! Gerard Matias yule yule Simba hapa. What a run! Venance Ludovic alimuacha Francis Kahata Nyambura akifukuza upepo tu, akitimuliwa vumbi tu, pasi ya upendo wa Agape. Beno akadive hewa, Gerard Matias akapresi tu ndani ya kamba. Ibrahim Ajib, Shomari Kapombe, Kapombe weka ndani, Kahata! Ha, ha, ha. Kahata nampiga watu pia, njoo njoo njoo. Huu ni mkwara tu, hajaumia wala nini, anachechemea, anachechemea, lakini si kwamba ameumia. Francis Kahata, niliuliza ni nani atabana na kuachia kwa mara ya pili, ni Mwadui anabana na kuachia. Wamebana na kuachia 2-1. Shomari Kapombe aliweka krosi tamu hivi kama pilau ama kama biriani ile ya Ijumaa Karim. Kahata ameenda kukandamiza kichwa kile.
Shilingi Kanda weka mpira moja ndani huko kwa Francis Kahata, left footer Francis Kahata Nyambura akiandika bao la sita na kwenda kuchechema kwa aliyempa pasi Deogratias Deo Kanda. Ni sherehe, tafrija au karamu? Alikwenda kumwacha mlinzi Said Hassan Shilingi na mguu wake wa kushoto akapiga cross ambayo ilikwenda akakutana na mguu wa kushoto wa Francis Kahata Nyambura aliyekwenda kudokoa ule mpira kidogo tu na ukajaa kambani, akibaki bila cha kufanya mlinda mlango Athmani Nyamaka kwa mara ya sita katika mchezo huu. What a time!
Na hii ni safari ya Yanga kuelekea nusu fainali.
Gonga kichwa Molinga.
Deus Kaseke kaiweka ndani, weka Papy Kabamba Tshishimbi. Papy Kabamba Tshishimbi anaweka mpira ule kambani, cross nzuri ambayo imekuwa na Deus Kaseke, free header kutoka kwa Papy Kabamba inakwenda katika lango la Iringa United kumwacha Nelson Emmanuel Akiwa hana la kufanya. Tazama hii hatari sana namna hii, Papy Kabamba. Papi Sibomana. Bao la tatu wanakwenda kuweka kambani, mlinzi wa kati Lamine Moro. Kona ambayo imechongwa na Patrick Sibomana. Angalia alikuwa kucheza ule mpira, mlinzi huyo Godfrey Albino akaupeleka zaidi kwenye dari. Wakati huo mpira ukigongwa kichwa na Lamine Moro kuiandikia Yanga bao la tatu, dakika ambayo inakwenda 38. Kwa David Molinga anakwenda sasa. Hey, Molinga, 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 Molinga! Ya. Bini walikuwa na kucheza Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga kwa Patrick Sibomana. Godfrey Albino mlinzi wa kati akapotea. Angalia alichofanya David Molinga, akaweka kambani bao la nne mujarab kabisa, Arbasefu. David Molinga kwenda kusalimia nyavu zile za Iringa United.
Chop maridadi sana ile kumtafuta Muhilu. Rudisha nyuma kwa Awesu, anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. What a chop! Alichofanya Awesu ni kudokoa tu. Ameudokoa na mashabiki wakiwapigia makofi. Aligonga kisigino kile Muhilu, ikaenda kule Mbayuwayu anapotengeneza kiota chake kile. Timing nzuri sana ile kwa Awesu. Awesu Mecky Maxime akageuka boxer kidogo kuonesha kwamba hizi ndo zile ngumi za Tyson. Jaza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile na gonga mwamba anarejea uwanjani. Anko gonga kichwa Molinga Falcao. Papa Mobimba anakwambia tala biloko ya bie, yuko msafi juu mpaka chini. Abidi atulie kidogo asipige ngumi. Aligonga ile Faisal ikagonga mwamba, Anko akaigonga kichwa kile kwa Molinga, naye akaitumbukiza kwenye nyavu. 1-1. 1-1. Na hapa Juma Abdullah anaijaza ndani kule kumtafuta Molinga, ameweka kisigino ile Anko nawekwa chini, amefunika, ni penalty na anajisachi mwamuzi ameamua kuacha. Nyoso anasema nimemkatia huku. Shomari Lawi anasema iwekwe pale, anajisachi, anajisachi mwamuzi. Sasa hiyo rangi hiyo, hiyo rangi hiyo Shomari, kumbe unatoa nyingine. Kazishika zote mbili, sasa wamfuate. Sasa amekamata zote mbili, anayetaka kumfuata na
Niyonzima Haruna, Bernard Morrison anamtafuta katika nafasi Yipe Nyamie. Huyu sio Yope, asije kakwambia mtu ni Yope. Huyu ni Yipe Gislen Nyamie, anazungusha katika namba iliyovaliwa na washambuliaji wakubwa duniani kama Ronaldo de Lima, Luis Nazario. Timu ya wananchi hapa inaongoza. Nikwambia kitu, mtoto wa Gisenyi Haruna Niyonzima Maestro, Bernard Morrison akamwekea Yipe. Inawezekanaje wananchi wakawateka na kuwapandisha kwenye karandinga maafande wa Tanzania Prisons? Wananchi wanafanya jambo hapa kwa Tanzania Prisons. Yipe amejitupa, goalkeeper kaenda kumvaa, akamwambia hata univae nitakuvua tu. Bao la pili kwa Yanga, Yipe Nyamie Ghislain Muivorian. Ni rangi ya njano na kijani tu hapa. Alipo na wawili, namba moja lazima wepo. Dakika 9 Ngoma bado nzito, wamenuniana hapa wanaume wa shoka. Daus Kaseke anageuka vizuri, anaweka pasi moja kisu. Balama Mapinduzi weka ndani kule, mwamuzi anasemaje? Oh, it is penalty! Ni penalty! Mwamuzi Athman Laza anafunika mkwaju wa penalty kwa timu ya wananchi. Hata tuone hii crossing ya Balama Mapinduzi katika heka heka ya kutaka kuokoa mpira kwenda mkononi. It is penalty. Acha tuone katika engo hii ni penalty. Yes, Chiwa sasa superstar wa muda mfupi ndani ya Yanga, striker kutoka Ghana, mzee wa kusimama juu ya mpira, mzee wa udambwi udambwi, Bernard Morrison. Bernard Morrison ataandikisha kwenye kitabu cha magoli ya Yanga kwa wino wa moto ama penseli. Bernard Morrison against Jeremiah Kisubi. Acha tuone Bernard Morrison! Bernard Morrison, bila shaka nauliza, hakuna namna yote, alipiga katika njia ambayo golikipa Jeremiah Kisubi aliona spidi ile ya mpira pengine ni kilomita 120 kwa saa. Sawe team captain Pascal Atnas aligawa sambusa tamu kweli kweli, pasi kisu, kila pasi. Jacob Raymond Masawe ameachia shot off target, anakataa Kipaga Salum kwenye deep freezer. Kipaga Meshak Abraham anamwakia Rajab Hassan Athman, Rajab Gwambina sasa anajaribu kwenda katika njia nzuri kabisa ile, cheza vizuri kabisa. Jafari Muhammad, Yusuf Dunia Lwenge alitaka kuwaonesha wananchi hapa ugumu wa dunia. Dunia huyo Jafar amekwenda kucheza vizuri, acha tuone katika engo hii. Amechukua mali, kagusa mpira wa Jafar Muhammad. Jeza tena kasoro kibao. Mwamuzi anasema elekezwe Yanga. Nashangaa vipi? Ya mwamuzi vipi? How? Mwamuzi anasema how mwenyewe. Weka chini hapo baba. PM33 Master. Bio la mbali kabisa. Metacha anakwenda vipi? Mnamwachaje anapiga? Yanaingia hayo, yanaingia. Oho, yanaingia hayo eh bwana. Kweli kweli. Meshak Abraham kwa chini na natoka kadi ya njano kwa Juma Abdul Jafar, team captain. Mwamuzi Zima Haruna. No, Zima Haruna! Ah! Ndio, Zima Haruna. Hili ni bomu. Maana ukisema shuti haitoshi. Maeneo lake anakwenda kwa kocha Luke, maana anakwambia nipe mguu anamfuta. Hii ni fantastic shot kutoka kwa Haruna Niyonzima. Washabiki washike viuno tu. Aliokoa kwa diving. Niyonzima ka control 1 2 3. Akaachia bomu kali. Mwana ukome. E baba mzazi, baba Haruna, e baba mzazi, baba Haruna. Namna gani mzazi unaua mtoto? Akaambia mwana ukome, goalkeeper amedive. Una break tie ama kutenganisha mechi hii, 1 kwa Yanga, 0 kwa Gwambina. Tarik Seif Kiakala. Tarik Seif jaribu kumwekea katika njia Bernard Morrison, amecontrol vizuri, nafasi nzuri Bernard Morrison nje. Ah! Alichoma sindano akajicontrol na kujiwekea kwenye njia Bernard Morrison.
Level alipoteza balance, amekosa kwa Young Africans. Bernard anambembeleza ulale unono baba mzazi. Bernard amempa, kakubali. Bernard bado. Hiyo ameitoa V, Nana anakutana naye Banka. Banka tena, another chance. Oh. Kipa ameiokota tu. Sam Kipaga jicho limemtoka. Bernard Morrison alimbembeleza akamwambia lala unono, kweli kalala bwana. Bwana. Akaitoa ile pressing ya Banka ile, goalkeeper akakutana na mpira, shots on target, mashuti ambayo amekwenda kwenye lango manne, Gwambina hajapiga hata moja. Road to final hiyo kwenda Sumbawanga. Hey! Sumbawanga kutanoga kweli kweli. Simba Sports Club wameshaingia robo finali. Yanga nao wanasubiriwa watafanya hivi. Hawa ni mapacha, angalia hiyo. Cheza vizuri sana Salum Kipaga. Fainali ya msimu uliopita ilichezwa uwanja wa Ilulu Lindi. Mwaka huu Mei 30 ni Nelson Mandela Sumbawanga. Sami Kisuka, ripota wa Azam TV, bila shaka anafurahia sana kusikia fainali inapigwa kule, na tayari uwanja wa Mandela umeshaanza ukarabati